Lakini ni mlezi wa CASFETA Tayomi pamoja na Mwalimu Joel. Amen. Nimefurahi sana kuweko mahali hapa, maana tangu Mungu alipoiumba dunia na mimi ndo nimepakanyaga kwa mara ya kwanza. Naamini ni mwanzo wa kukanyaga na kwa mara nyingine, si ndio? Au hamtaniita tena? Kumbukumbu la Torati tutaenda kujifunza, tutaenda na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 11 mpaka wa 15. Kuna vitu tujifunze hapo, lakini kabla hatujasoma nielezee kidogo kidogo. Wafipa wanasema introduction, si ndio? Sasa kwenye introduction tuangalie Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha namna gani. Inawezekana hukipendi hata kukisoma kwa sababu hukijui, lakini ukijua utangulizi, huenda leo leo utaenda kuchukua Biblia kwamba kumbe nimechelewa, hebu nikisome. Kumbukumbu la Torati ni kitabu kizuri sana alichokiandika mtumishi wa Mungu Musa. Lakini kwa nini alikiandika? Alikiandika akirudia sheria za Mungu ambazo kizazi hiki hakikupata hizo sheria, kwa maana ya kwamba zile sheria ambazo Musa alizitoa mwanzoni, sasa hiki kizazi kimepukutikia jangwani. Sasa kimezaliwa kizazi kingine ambacho hakijui uzinzi ni dhambi, ambacho hakijui manunguniko ni dhambi, ambacho hakijui kuiba ni dhambi. Sasa inatakiwa sheria ziandikwe mara ya pili. Kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni marudio ya sheria kwa mara ya pili kwa ajili ya kizazi kipya. Sema amina kama umeelewa. Kwa hiyo analazimika kuandika sheria kwa mara ya pili, maana huyu akizini tukampiga mawe akafa, tutakuwa tumemuonea kwa sababu hajui ile sheria ilikuwa ya nani, si ndio? Sasa anaandika sheria kwa mara ya pili ili hata ambaye alikuwa hajui naye ajue. Ndipo kikaandikwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Maana yake sheria zinarudiwa. Maana yake na hawa nao sasa wanajua namna ya kumshika Mungu. Musa aliogopa kwamba wasije wakatembea wakaenda tofauti na wao wazazi wao walivyokwenda, wasije wakatembea wakamshika Mungu kirahisi rahisi kwa sababu hawamjui, wasije wakatembea wakamchukulia Mungu kama binamu yao kwa sababu hawamjui. Vile Musa alivyotembea na Mungu, anarudia sheria ili kizazi hiki kijue namna ya kumheshimu Bwana. Amen. Mpaka hapo lazima kuna kitu umeelewa. Sasa tusome 30:11 mpaka 15. Biblia inasema hivi: kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Mstari wa 15 ninautaka zaidi. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Musa anawaambia sasa, maagizo haya ninayoyatoa sio gunia la zege kwamba utashindwa kulibeba, si gunia la misumari. Yaani anasema si mazito, hakuna mtu ambaye anasema mimi siwezi kuyabeba. Anasema maagizo haya si mazito sana.